Vizuri.
Naona nina vita kubwa sana.
Vita ni kali.
Ah, kali vita. Ah, Salome, vita kubwa. Ndiye vijana naona
Mambo ni mengi.
Ya, niambie.
Mandala, hebu tuzungumze hili. Naona kama una hasira baada ya Engineer Hersi Said kuzungumza huko Katari. Nimekusikia umezungumza, lakini bado una hasira. Nini hasa kilichokukwaza kwenye kila ambacho amekifanya Engineer Hersi Said?
Kwanza injinia au ngoja niuombe uongozi wa Simba kama inawezekana tukamfungulie kesi CAF au FIFA.
Nimeona hiyo taarifa.
Injinia, umeona ni nzuri na kuipongeza uongozi wa Simba, unaweza kunifurahisha. Inatakuwa tukamshtaki injinia kwa kitu kimoja, kuwa na cheo, kuwa na mamlaka sio sababu ya kudharau au sio sababu ya kuvua nguo taasisi mwenzako. Umeelewa vizuri eh? Unaweza ukasema injinia, kwa ukifikiria akili ya haraka, unaweza ukasema labda akaisaidia Simba, lakini injinia kaenda kuizailisha Simba pia. Tukirudi katika mfumo wa economic au kwenye mfumo wa kiuchumi, injinia kaenda kuiharibia uchumi Simba. Unajua ya huwezi kuelewa kirahisi rahisi, ndio maana nimesema kama ukiangalia kwa jicho la kawaida huwezi kuelewa, ila sisi tuliosomea mambo ya uchumi, tuliosomea mambo ya nini utafutaji wa pesa tunaelewa.
Kwa namna gani?
Simba sisi ni klabu kubwa barani Afrika. Injinia kama yeye aliona labda kuna umuhimu kuisaidia Simba kuisapoti, alitakiwa kwanza aje kugonga hodi ndani ya klabu ya Simba. Wangekuja kugonga hodi ndani ya klabu ya Simba, mna matatizo gani? Simba mna shida gani nyinyi? Umeelewa vizuri? Tumpe feedback. Ujue kuna ugomvi unaweza kuuona, kumbe sisi ndio maisha yetu tumezoea ya ugomvi. Hujai kuona kwenye ndoa maisha yao kila siku kupigana makofi, kuzozana. Ukija mjumbe unashushu ukija mjumbe unashushuliwa, bwana, hamna kitu.
Kumbe ndo mapenzi yenyewe.
Si ndio maisha yetu haya? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo engineer angekuja kwanza ndani ya Simba, angeuliza, angempigia simu Murtaza Mangungu, mna shida gani, kuliko kulivalia njuga kwenda kuidhalilisha Simba Katari.
Kwa ameidhalilisha.
Kule ni kuidhalilisha. Sikiliza Salome, huwezi kuelewa kirahisi. This is the competition of business. Itabidi nitumie utaalamu sasa.
Ushindani wa kibiashara.
This is the competition of nini? The business.
Kwa nini?
Yaani huu ni ushindani.
Competition.
Hata tunaweza tukasema this is the resistance.
Resistance.
Oh, jui magari ya njano umekimbia magari ya njano hujapanda.
Kukataliwa.
Umeona Salome? Kwa nini tunasema huu ni ushindani wa kibiashara? Kwa sababu Simba na Yanga ukitoa utani ni wahasimu pia, hata kwenye biashara sisi kuna upinzani unaendelea.
Kwa nini unasema?
Mdhamini wa Yanga na mdhamini wa Simba wanafanana bidhaa zinazotengenezwa, umeelewa vizuri? Mdhamini wa Simba pia mkubwa hapa mbele na mdhamini wa Yanga biashara pia safari zinafanana. Leo hii mtengeneza jezi wa Simba bwana nani? Diadora ndio mtengeneza jezi.
Jayrutty.
Jayrutty ni mzabuni, mtengeneza ni manufacturer, tunasema ni mzalishaji ni nani? Ni Diadora. Inawezekana Diadora kutoka Ulaya akapenda klabu ya Simba uuzaji wake wa jezi, si ndio? Leo hii unapoenda kuiambia dunia kwamba Simba ina mgogoro, kama kuna kampuni nataka ije kuwekeza hela nyingi ndani ya Simba, wanasita haji kuweka kwa sababu hawezi kuja kuweka kwenye klabu yenye mgogoro. Au nakosea?
Lakini ilikuwa
Ngoja sio, lakini tuongelee labda kwenye kinchi, itokee nchi na vita, watu wanakuja kuwekeza. Leo hii useme Simba ina mgogoro, kama mtu anaendelea kuja kuwekeza atakuja kuweka.
Haji.
Injinia kaja kuiharibia Simba biashara, na ndio maana nimeomba uongozi wa Simba kama inawezekana wakamfungulie kesi.
Lakini kule alikuwa anatoa elimu kwa mifano.
Elimu kwa Simba hajaona Namungo huko, hajaona matimu kibao, hajaona sie Nyimba, hajaione Simba ya nini?
Elimu kwa mifano Mandala. Nyinyi ndio mna mgogoro sasa hivi.
Sisi tulimwambia tuna mgogoro, ndio ugomvi tumezoea sisi, maisha yetu ugomvi, kugombana.
Kwa hiyo
Yaani kama unavyoona ndoa, watu wanapigana makofi kila siku, ukija mjumbe hatuna ugomvi, ndio sisi tumemtuma akatusemee.
Lakini inaonekana
Hamna wewe cha kuonekana, tumemtuma akatusemee.
mliokuwa mnaongea pale si mashabiki wa Simba?
Sisi tunamlaumu pale mwenyekiti wetu sisi, hatukumlaumu pale GSM pale, hatukumlaumu pale engineer, tunamlaumu mwenyekiti wetu sisi Mangungu. Yaani haiwahusu Yanga hata kidogo, haiwahusu.
Alichokifanya ni kwenda kuwasaidia.
Yatusaidie nini? Haya, wao wanatusaidia sisi, wao na uwanja wa mpira wanao, wa mazoezi wanao.
Wameyazungumza.
Wewe sheria, ngoja wewe Salome, klabu sheria namba moja ya klabu atakuwa na uwanja wa mazoezi. Yanga wanao, Simba si tunao. Wapi ambao wanahitajika wasaidiwe kati ya Simba na Yanga?
Sisi kwenye uwanja wa mazoezi ambao wewe Yusufu unajua mpira. Sifa namba moja kama atakao na nini? Uwanja nini? Si usiseme taratibu, sema kwa nguvu. Mpira ni kitu cha wazi kinaeleweka. Basi ngwale, ngwale kameramani nyuma. Sifa namba moja timu hiyo inatoka na nini? Uwanja wa mazoezi. Simba nao hawana. Mnakula kula vidonge. Simba uwanja mazoezi tunao sisi Bunju.
Nao Bunju.
Yanga wanao.
Ndio maana wanafanya mazoezi.
Ngoja, Yanga wanao.
Wanafanya mazoezi kila siku.
Sio anafanya wanakodisha uwanja wanao.
Lakini kumbe wanao.
Wapi atakuwa asaidiwe? Kati ya Simba na Yanga nani atakuwa asaidiwe?
Labda wote mna matatizo.
Wenye uwanja wa mazoezi no, matatizo ya nini? Yanga ndio ana matatizo. Wewe ushawahi kuona mchezaji anaondoka Simba afu anaenda kuishtaki Simba, anaidai. Lakini wachezaji wangapi mnawaona wanaenda kuishtaki Yanga? Wachezaji wangapi mnaona? Na nyinyi mnaandika kila siku. Mnasema Bilal Monson anaenda Yanga nyinyi. Kukicha mnaweza kuiandika kina Salome hii mtanani. Kila kukicha mnaamini, mnaandika kwamba Yanga wachezaji wanadai. Wewe ushawahi kusikia mchezaji kaondoka Simba au kocha kaondoka Simba anaidai Simba? Ushawahi kusikia?
Sijasikia muda mrefu.
Sisi imetukwaza sio muda mrefu.
Lakini Mandala yule ni rais wa vilabu
Imewakwaza.
Kama rais ndio uchafue nini brand za watu. Kwa hiyo unatumia cheo chako cha urais uchafue brand za watu. Nimesema hivi, kama kweli injinia alikuwa anaitakia mema Simba, angekuja kwenye fainali ya Simba na Berkane ya Kafu ambaye kiti chake kilikuwepo, ulimuona kaja. Yaani wanaona mabaya tu, mazuri hayaoni. Yaani wewe rais wa Kafu, si rais wa FIFA, si rais wa dunia, si wao wanaona mabaya tu ya Simba, mazuri yaoni.
Rais wa vilabu.
Kwa nini hakuitangaza Simba kipindi cha kucheza fainali? Kwa nini hajaipambania Simba kipindi tunahujumiwa sisi kutolewa kwa Mkapa tukacheza Zanzibar kwenye fainali? Kama kweli yeye rais wa vilabu, kwa nini hajaipambania Simba?
Si ndo anarekebisha makosa, anarekebisha makosa.
Ngoja, hey, no, listen to me. Kwa nini leo hii eti kisa Simba ina mgogoro ndio tayari Simba ina mgogoro? Kwa taarifa yao sisi hatuna mgogoro, sisi tunapenda kuongea.
Hamna mgogoro.
Ndio
Kwa hiyo hata ile
hatuna si mgogoro.
albadili.
Kama yeye kaja kwa ajili ya kuangalia si mgogoro kutudhalilisha, si hatuna mgogoro. Jamani, dunia FIFA si world wapi huko, hatuna mgogoro sisi. Sisi tumezoea maisha yetu.
Kwa nini kifanyike Mandala? Nini kifanyike?
Tumezoea maisha yetu kusema viongozi.
Imeshatangazwa, imeshaonekana Simba mna mgogoro. Nini kifanyike
Uongozi wa Simba na uomba kama wameenda kushtaki kitu kizuri, kama hajashtaki wakamshtaki injinia huko huko FIFA wakamshtaki. Hauwezi kwenda kuidhalilisha brandi kubwa Simba Sports Club namba 5 barani Afrika, hauwezi. Kama kweli yeye ana nia kuikomboa mpira Tanzania, angeisaidia kwanza klabu yake ipande juu kwenye renki. Hivi ushangaa kitu cha ajabu, rais sijui mwenyekiti wa kafu klabu yake ipo namba ngapi? Ipo chini, sisi tuko juu, afu useme sisi tuna mgogoro. Hivi ina sense na make sense, hata hao wazungu watakushangaa. Yaani unasemaje klabu ile ina mgogoro wakati wakakuwa ipo chini? Sisi hatuna mgogoro, sisi tuna mpishano wa mawazo, two difference, vitu vili tofauti.
ambao hayawahusu watu wengine?
Hayawahusu watu wengine. Sisi tuna mpishano wa mawazo ndani ya Simba, sio mgogoro. Kuna mgogoro afu kuna mpishano wa nini? Wa mawazo. Simba tuna mpishano wa mawazo, sio mgogoro. Yaani maana mpishano wa mawazo, huyu kaongea lile, kaongea lile. Mgogoro maana yake leo hii klabu kwa haina uwezo kuwalipa hata wachezaji mishahara. Simba ilipa wachezaji mishahara. Simba ina ukata ya pesa. Wewe ushasikia Simba ina ukata ya pesa? Mgogoro utoke wapi? Ila kuna mpishano wa mawazo.
Au Mandala hamjamuelewa vizuri lengo la injinia, huenda halikuwa kama nyie mnavyofikiria.
Injinia ili tungemuelewa, angekuja kwanza Simba angeuliza kinawasibu nini? Sisi ndio tumwambie kinatusibu 1 2 3 na akatapike. Alichokifanya yeye hajauliza Simba kinachoendelea. Yeye akachukua maneno ya mitandao. Ndio maana ukiangalia katika ile clip alizoposti ni clip za mashabiki za mitandaoni, sio official, sio official news from Simba Sports Club page, sio hivi. Unanielewa vizuri mdogo wangu? Yaani hata kitu alichokiposti yeye kule alichokionyesha ni kitu ambacho kimetoka wapi? Katika mitandao ya kijamii, sio official news kutoka katika peji gani ya Simba. Lakini vitu alivyoposti vya Yanga vile vimetoka katika peji ya Yanga. Hivyo unaelewa vizuri hapo mdogo wangu. Kwa hiyo hapo kuna utofauti mkubwa kaufanya kwamba sisi kaenda kama kutudhalilisha. Wana Simba tumekasirika na tunakemea vikali. Kaenda kuidhalilisha Simba.
Mandala, sasa huu ni wakati wa viongozi wa Simba nao kuamka kwenye masuala ya uongozi CAF ili waweze kupata nafasi pia ya kuwa na
Uongozi ni mtu mwenyewe maamuzi yake, huwezi kumlazimisha mtu akae kiongozi. Wewe unajua kwamba kwa kwanza kufuatwa Simba apelekwe kiongozi, unakijua kitu. Hujui.
Mandala.
Wewe sikiliza. Wewe unajua kwamba Simba wa kwanza kufuatwa, kwamba Simba tunataka kiongozi aje huku kafu, tukamwambia sisi tunaangalia mambo yetu.
Alifuatwaje?
Hamjui.
Mandala.
Nani alipata?
Jamani, narudia, wa kwanza kufuata Simba tumteue kiongozi aende kwa tena, alimtaka awe Mo, tukamwambia Mo tajiri hawezi kuja kuwa kiongozi sio wa mpira si nini, tafuteni watu wengine. Ndio tukaelekeza nendeni kule Jangwani chini, Tukaelekeza nendeni kule, kuna injinia kidogo ana uwezo kidogo, ndo achukueni.
Nyie ndio mlielekeza.
Ndio nafasi kaipata. Kwa hiyo nafasi ya kuipata mchango tumeutoa sisi.
Tafsiri yake ni kwamba hawa viongozi wengine hawana uwezo wa Simba.
Sisi Wametupata sisi.
Kina Mangungu
Wakatupata sisi. Wale wanakuja position wanamtaka mtu fulani, wakatuelekeza tunamtaka Mo, tukamwambia huyu ni tajiri. Tajiri hawezi kuwa na majukumu makubwa, umeelewa vizuri? Tukaelekeza na sisi huku ndani ya Simba hatutaki watu wakaongoze ongoze huko, tukaelekeza nenda kule, kuna watu wanapenda uongozi. Unajua uongozi ni karama ya mtu, mapenzi, umeelewa bwana? Sio kila mtu anapenda kuwa kiongozi.
Simba hawana mapenzi.
Sio kila mtu anapenda kuwa kiongozi. Unangaa uongozi na manufaa gani na klabu yako?
Kwa Murtaza Mangungu alikuwa
Tumechunguza sisi, tumeona uongozi hauna faida yoyote kwetu sisi, hatutusaidii chochote.
Faida si ndio?
Yaani haiwezekani wewe ukae kiongozi timu yako hata uwanja wa mazoezi hauna. Yaani sisi tukae kiongozi wa kafu timu yetu uwanja wa mazoezi hauna.
Ndio njia ya kwenda kunufaika huko.
Kiko wapi kiwanja cha mazoezi? Umekiona?
Itapatikana.
Saa ngapi? Sisi tunacho. Saa ngapi hadi akipate lini? Muda gani? Unaenda kuongelea timu za watu kule. Jamani, sisi tumekwazika, mashabiki tumekwazika.
Umekasirika.
Sisi tumekasirika. Tena kaigusa, tuache tuongee. Asingegusa klabu yetu tusingeongea. Kaenda kuizalilisha klabu yetu ya Simba. Kaenda kuifungia riziki Simba. Unapoenda kusema migogoro, jamani, ngoja niongee kiundani zaidi mwelewe. Alichofanya injinia kwenda kuziba riziki Simba. Yaani sisi Simba tusipate wadhamini wakubwa kutoka Ulaya, tuonekane tuna migogoro. Ndio maana nimesema this is the competition of business.